Mtazamaji, nataka usikilize hii kitu au usikilize huu ujumbe ambao utakufanya wewe usijisikie vibaya hata tukio baya ambalo haukulitegemea linakutokea. Nakuletea mkasa wa mzee mmoja ambaye alikuwa anaishi kijijini sehemu fulani hivi. Alikuwa anaishi ni mtu mzima, ni mzee, umri umeenda sana, kama sio miaka 80 hivi basi inaelekea kwenye 90. Yule mzee alikuwa na mifugo ambayo alikuwa amefuga ile mifugo farasi. Alikuwa anapenda kufuga farasi. Alikuwa na farasi mmoja tu ambaye alikuwa amebakia. Yule farasi alipendwa na kila mtu ambaye alimtazama kwa sababu alikuwa na rangi nyeupe. Mara nyingi farasi wenye rangi nyeupe huwa wanapendwa sana. Basi huyu mzee ndiye alikuwa amefuga huyo farasi. Mke wake alikuwa ameshafariki, yuko yeye na mwanaye wa kiume ambaye wa kiume ndo anayemsaidia katika mazingira yote ya kazi. Akaja mfalme mmoja ambaye sio mfalme in such, lakini ni mtu ambaye ni maarufu hilo eneo huko alikotokea, na ni mtu ambaye ana pesa nyingi sana. Akafika pale akamfuata yule mzee akamwambia, mzee, mimi nataka nimnunue farasi kwa pesa ambayo ni ndefu sana. Kiasi kwamba angemnunua yule mzee angeenjoy maisha yake yote ya uzee. Mzee akamwangalia farasi wake, akamwangalia yule kiongozi au yule mtu ambaye ana pesa anataka kumnunua, akasema hapana, sina ambacho nimebakiwa nacho ambacho nikikitazama na kifurahia machoni pangu ni zaidi ya farasi na mwanangu, kwa hiyo siwezi kumuuza farasi wangu. Yule mtu mwenye pesa zake akaondoka. Wanakijiji wakamfuata yule mzee, wakamwambia, mzee, umeachaje pesa nyingi sana hizo ambapo ungeuza farasi huyo ungepata pesa nyingi sana ambazo zingekusaidia wewe kwa kipindi hichi chote ambacho unasubiri kufa, kwa sababu na miaka zaidi ya hiyo ambao unasubiri kufa tu. Akawaambia, haina shida, siwezi kujua kama ni jambo zuri au ni jambo baya kukataa hiyo pesa, lakini namwachia Mungu. Baada ya muda fulani yule farasi wake akawa ameibwa. Ilikuwa kama zimepita siku 15 hivi, farasi wake akaibwa. Wakamfuata tena wanakijiji wale wale, wakamzonga kweli yule mzee. Umeona sasa, tulikwambia bora ungechukua hiyo pesa, alafu wewe umekataa. Haya sasa utafanyaje? Farasi wako kashaibwa. Yule mzee akawaangalia wanakijiji akawajibu neno moja kama sio mawili. Akawaambia, siwezi kujua kama kuna jambo zuri farasi wangu kuibwa au kuna jambo baya, namwachia Mungu. Mtazamaji, sijui kama unanisikia au unanielewa. Huyu mzee reaction yake sio mtu wa kupanic wala kufanya nini. Basi ikapita kama mwezi mmoja hivi, yule farasi aliyeibwa akarudi na farasi wengine 12, jumla ikawa farasi 13. Wanakijiji wakamfuata yule mzee, wakamshangaa sana yule farasi na kuja na farasi wengine. Wakamwambia mzee, hongera sana, fumbe farasi wako amerudi na farasi wengine, kuwa na farasi wengi sana hapa kijijini sasa hivi. Mzee akawaangalia akasema, siwezi kujua kama ni jambo zuri au jambo baya kwa farasi huyu kurudi na farasi wengine, namwachia Mungu. Majibu yake ikawa ni hivyo tu, yani sio mtu wa kupanic, yani kuonyesha labda ile furaha sana au kuonyesha huzuni, yeye yuko nomo kabisa. Baada ya muda kama mwezi mmoja au miezi miwili, yule kijana wake akawa anaanza kumfundisha yule farasi mweupe, yani kama kumtrain ili kwa ajili ya kumpanda aweze kutrainiwa yule farasi. Basi akiwa katika hizo harakati, yule kijana akavunjika mguu, akawa hawezi kufanya kitu chochote tena kwa sababu ya kumtrain farasi. Wanakijiji wakaja kama kawaida yao, wakamfata yule mzee, wakamwambia, mzee, umeona sasa mwanao amevunjika mguu, hawezi kufanya chochote, hawezi kukusaidia lolote. Kwa hiyo sasa utapata tabu sana, bora hata ungemuuza huyu farasi kipindi kile, hiyo fedha ingekusaidia kwa kipindi hiki ambacho mtoto wako amevunjika, au pengine hata asingevunjika. Haya umeyasababisha wewe mwenyewe mzee. Mzee akawaangalia tena wanakijiji, akawatazama, akatabasamu, akawaambia, siwezi jua kuvunjika kwa mwanangu mguu ni jambo jema au ni jambo baya, namwachia Mungu. Haya ndo alikuwa majibu ya huyu mzee. Mtazamaji, wanakijiji wakamwangalia yule mzee akamwona kama chizi au kachanganyikiwa kwa majibu yake. Walikuwa hawamuelewi kabisa. Baada ya kama miezi mitatu, katika kijiji chao, yani katika nchi yao, ikatokea vita kama vile ilivyo Ukraine na Urusi sasa hivi, kwamba kila raia au kila kijana anatakiwa aende akaipiganie nchi yake. Basi ikatokea hivyo kwamba katika hicho kijiji ikatokea kila kijana aliyopo katika hizo nyumba au katika kaya lazima aende kupigania nchi yao.
Ajabu ni kwamba yule kijana aliyevunjika mguu, yaani ana mguu mmoja, ikawa hawezi kwenda kwenye vita, ikabidi aachwe nyumbani. Lakini wale wazee wengine wakamfuata yule mzee, wakamlalamikia sana, wakasema, we mzee, Mungu wako ni mkubwa sana, kwa sababu kijana wako pekee ndiye aliyeweza kubaki katika hiki kijiji, lakini vijana wetu wameondoka na hatutegemei kama watarudi salama, kwa sababu vita ni kali sana, na tunajua hiyo nchi anaenda kupigana nayo ni nchi kubwa na ina vita na inaijua vita na ina vifaa vingi sana vya kivita kuliko hata nchi yetu. Mzee akawaangalia tena na akatabasamu, akawaambia, mwanangu, kubaki hapa siwezi kujua ni ya Mungu, ni Mungu amepanga au la, yaani kuna jambo jema au baya. Mtazamaji, mpaka hapa nafikiri unaweza kuelewa ni kitu gani ambacho unaweza ukajifunza. Kuna wakati mwanadamu unakuwa unatamani sana jambo fulani ambalo unatakiwa ulifanye wewe kwa akili yako, kwa mawazo yako, unahisi kama hilo jambo ni zuri likitokea katika vile unavyofikiria. Linapotokea katika mfumo mwingine, sisi mara nyingi huwa tunahuzunika, tunalalamika, tunasikitika, tunabaki kuumia. Kwa nini mimi Mungu anijui, aniachi, aniangalii, Mungu ameniacha, ananiachia nitokee hili jambo? Mtazamaji, hakuna jambo baya, ila wanadamu ndivyo tunavyofikiria kwamba hili jambo ni baya, lakini kumbe kwa Mungu ni jambo jema kwako mwenyewe. Unaweza ukawa unahitaji kazi kwa kipindi hiki, unaomba sana Mungu nisaidie nipate kazi, lakini haujapata kazi. Unabaki na kulaumu kwamba Mungu mimi hanisaidii, Mungu hanioni, Mungu hanitazami, lakini kumbe Mungu anakuona, anajua kabisa kwamba pengine ukipata kazi kipindi hiki utafia kazini, wenzako atakuloga huko kazini, au bosi wako atakufanyia chochote akakuua. Hivyo tunakuwa tunaumia kwa sababu ya matarajio yetu hayatokei vile tunavyotaka. Hebu jifunze kwamba kila jambo linapotokea, kila jambo, narudia, liwe la kuhuzunisha, liwe la kufurahisha, mshukuru Mungu, mwambie asante Mungu kwa hili jambo lililotokea, kwa sababu wewe ndio umeliruhusu, na kama umeliruhusu wewe, basi kuna jambo jema zaidi ya hili ambalo umenitengenezea au ulioniandalia. Tusiwe watu wa kulaumu kila wakati, tusiwe watu wa kuhuzunika kila wakati, tuwe watu tuliojaa shukrani na kumshukuru Mungu kwa lolote linalotokea, ili Mungu azidi kutufanyia mema zaidi ya yale ambayo tunategemea. Hata itokee umefiwa, mshukuru Mungu. Hata itokee umepata ajali, mshukuru Mungu, kwa sababu hiyo ajali pengine lingetokea baya zaidi ya hilo. Mtazamaji, kila jambo lina furaha kwa mtu mwingine au lina huzuni kwa mtu mwingine. Na kutolea mfano, rais wa nchi anapofariki, kuna mwingine anafurahia kwamba yule amefariki, mimi naingia madarakani. Kwa hiyo hakuna jambo baya wala jema, ila ni sisi wenyewe tunavyotafsiri kwamba hili jambo ni baya au hili jambo ni jema. Jifunze kuwa na shukrani kwa Mungu kwa lolote linalokupata, liwe la kuhuzunisha moyo wako, liwe la kufanya moyo wako uumie kiasi kwamba kama vile hauwezi kufanya chochote. Wewe mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu hili umeliruhusu wewe litokee. Hebu fikiria, Yusufu asingepitia maisha magumu yale ya kuteswa au kutupwa na ndugu zake, asingekuwa nafasi aliyokuwepo. Tujifunze kuwa na shukrani kwamba kesho yangu ni nzuri kuliko hili jambo lililotokea leo. Una maoni yoyote, toa kwenye comment hapo, alafu unaweza ukatuambia mtazamo wako juu ya huu mkasa, pengine utakuwa umekufunza jambo. Asante, bye bye.